Shukran sana kwa kuichagua Central ya Clouds TV. Tumekuwa na wasaa mzuri sana tangu tulipoanza safari yetu hapo saa 1:30, lakini shukran sana kwa mpishi mkuu wa chakula cha kihabari Haris Kapiga, na bila kumsahau Pili ambaye ametupitisha kwenye status. Vijana, mko vizuri?
Tuko njema kabisa, tumerejea tukiwa na energy ya kutosha, lakini pia furaha na bashasha kumwona Mclauzania na Mtanzania ambaye anatufuatilia popote pale alipo, kama ni Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Dodoma, Iringa, Kagera, Moshi, Kilimanjaro, kote huko bashasha letu na lako bila shaka linalandana pamoja. Kwa hiyo tukusii tu uweze kusalia nasi ufahamu kwenye tochi leo kunani.
Sawa, kwenye tochi leo taa nyekundu imewaka kwenye mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu za kuomba ridhaa ya kuteuliwa kwa wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM leo tarehe 2 Julai 2025 kama tulivyogusia jana.
Naam.
Kuwaka kwa taa nyekundu hiyo kuna ruhusu taa nyingine ya kijani kuwashwa na kuwaruhusu sasa wajumbe kuanza mchakato wa kupembua na kupitisha wagombea watakaopeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao wa Tanzania kwenye ngazi za majimbo na kata. Makachero, tuko hapa kama kawaida yetu kutazama mchakato wa kuchukua fomu ulivyokuwa na kuona namna zoezi la kupitisha wagombea litakavyotekelezwa na wajumbe.
Naam.
Wanachama wenye sifa zipi unadhani watapitishwa? Unadhani wajumbe wana kazi kubwa sana au kazi rahisi mbele yao? Tuko hapa na mchambuzi wa masuala ya siasa ndugu yetu sana Majidi Mjengwa, ambaye tutazungumza naye na kutazama mchakato na kazi iliyo mbele
Wa kupitisha majina kwa vyama mbalimbali.
kwa tiania.
Mpaka hii leo asubuhi, kwa taarifa iliyotolewa ni wanachama 389 katika jiji la Dar es Salaam ambao wamechukua fomu kuwania nafasi ya ubunge. Hiyo ni ubunge peke yake. Wanachama 389 kwa jiji la Dar es Salaam.
389.
Sio ripoti kamili, lakini ripoti ya leo ambapo kupitia Power Breakfast asubuhi walikuwa wanatetea tete mbili tatu juu ya kupata taarifa za maeneo mengine ya wagombea ambao pengine zimetoka taarifa kadha wa kadha juu ya hali na mwenendo wa uchukuaji wa fomu katika Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine pia vipo kwenye mchakato huo. Chauma wao wakianza rasmi mchakato wao jana kwa nafasi ya udiwani na ubunge. Urais walisema watatangaza na utaratibu wao namna ambavyo watauweka. ACT mambo ni alele alele wakiendelea na jaramba, wakati huo CCM mambo yakiwa yamenoga, na leo kama ambavyo umesema taa nyekundu imewaka.
Karibu sana.
Asante sana.
Makofi ya kwako hayo.
Umekuwa ni muda kidogo, lakini tunajua uko nyumbani. Central hii unaijua ni ya amani, na Central hii ikikuita unajua kinachotakiwa ni watu wetu wanaotufuatilia kufahamu kinaga ubaga. Mengi yanaendelea, lakini zaidi kuhusiana na hili ambao tunaliangazia leo. Karibu sana Central.
Shukrani sana. Nimefurahi sana kurudi tena nyumbani. Nilipoingia hapa nikakwambia Daziza muda mrefu kidogo, lakini nimefurahia kuwaona tena.
Karibu.
Tafasiri halisi ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mchakato ambao kwa Chama cha Mapinduzi umekamilika hii leo ya uchukuaji fomu, lakini vyama vingine vikiwa vina mchakato wa uendelevu, wakijitokeza watu wengi wa kada tofauti tofauti, kwa maana wanaojishughulisha na sehemu mbalimbali ya kujionyesha kwamba wana nia ya dhati ya kuomba ridhaa kwa wananchi kwamba wanataka kuongoza. Ni ukomavu na ushupavu wa demokrasia katika taifa letu la Tanzania, ama nini haswa tunakitafasiri Maji?
Yeah, swali zuri Ali. Kuna vitu viwili naviona. Utaja watu 389, lakini sisi tunaofuatilia kama nyinyi tunaona vitu viwili. Kwanza ni hamasa, alafu hilo la pili la kukua kwa demokrasia yetu. Hamasa, mchakato huu haukusuasua. Maana kuna wakati kunakuwa na michakato ambayo ina suasua. Sasa mimi natafakari juu ya kama hivi ndivyo tunaona vyama, ukianza Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala na ni kikongwe, Lakini vyama vingine ACT na vinginevyo vinakuja pia. Kumekuwa na hamasa ya kisiasa. Mimi nina bahati ya kufuatilia chaguzi nyingi, awamu zote sita. Nilianza kupiga kura mwaka 90, uchaguzi wa mwaka 90. Kwa hiyo tangu mfumo wa chama kimoja unampigia mgombea urais au kivuli alafu jembe, nyundo, nyumba na jembe kwa wabunge.
Tangu mfumo wa chama kimoja.
Kila mtu anakuwa na alama yake.
Okay.
Miaka hiyo sasa 90 ndio uchaguzi wa mwisho katika mfumo wa chama kimoja.
90.
Alafu sasa baada ya hapo kukawa 95 mfumo wa vyama vingi likuwepo.
Ulikuwepo pia.
Sasa unaona yale mabadiliko. Wakati huo ilikuwa si vijana wengi wakijihusisha na siasa kwa maana ya uongozi, lakini sasa tunaona vijana wengi wanaingia katika kugombania nafasi za uongozi. Udiwani wakati huo ulikuwa wa wazee darasa la saba, mtu mzima kuwa diwani. Lakini leo tunaona ile hamasa, wasomi hasa wa vyuo vikuu wanakwenda kwenye kugombania udiwani. Kwa hiyo ni maendeleo ya miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi uliorudi tena mwaka 92 mwezi Julai. Haikuja kwa bahati mbaya kwamba mimi namuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano amechangia kwa kiasi kikubwa kuwaona wa vijana. Ukiangalia kwenye safu zake, ukiangalia hotuba zake, vijana wanahamasika, sio tu wa Chama cha Mapinduzi na wengine kuingia kwenye siasa, kwa sababu kuna wakati kulikuwa na chaguzi, changamoto kubwa sio tu ya Tanzania, dunia, ni turnout, yani watu kushiriki uchaguzi kwenda kupiga kura. Sasa mimi nimeingiwa na imani kubwa, kwa nyuma watu walikuwa ni asilimia chache, zinazidi kupungua, na kuna nchi zimefika 40, asilimia 40 ya wapiga kura wenye sifa wanakuwa asilimia 40 tu wanakwenda kujitokeza. Ile siku ya kupiga kura watu kwenye sofa wanaangalia kupitia runinga. Sasa hivi na matumaini kutakuwa na namba iliyoongezeka kama vijana wengi, watu wa kada mbalimbali wanaingia kwenye siasa kugombania, basi na hao pia si wana watu, ndio sehemu ya jamii. Ni imani yangu kwamba tunaweza tukawa na rekodi nzuri katika ukanda wetu kwa kuwa na watu wengi watakao kwenda kupiga kura siku ya kupiga kura katika huo mwezi wa Oktoba. Lakini haya yote tunayoona kwenye mitandao, watu wanajitokeza, wanapiga picha, tunaona ushindi uchaguzi mtandaoni. Yani mgombea usifikiri yale zile likes na nini followers, lazima uende kwenye field waliko wapiga kura. Huo ni mtihani,
Upo mtazamo ambao unatazamwa na kuzungumza kana kwamba sasa hivi siasa imekuwa ni biashara pengine, na biashara hiyo imekuwa na mvuto kwa watu wengi kuingia pasina kujua nini ambacho wanatakiwa kukifanya, ila matokeo ndio yanatazamwa zaidi kana kwamba ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza akaenda na akakifanya kwa kupata kile ambacho anakikusudia. Ukweli wa hili liko wapi kulingana na experience yako ya masuala ya uongozi na siasa kutoka miaka 90 mpaka hivi sasa?
ni mtazamo kwa baadhi ya watu, lakini mimi pia naweza kuwa na mtazamo wa siasa sasa hivi ni ngumu zaidi kuliko miaka hiyo ya nyuma, kwa sababu aina ya wapiga kura imebadilika. Wapiga kura wa leo wengi ni wasomi. Wapiga kura wa jana miaka hiyo walikuwa ni darasa la saba, amejitahidi form 4. Lakini leo tunazungumzia mpiga kura ni form 6, mpiga kura ana masters yake. Mpiga kura huyo lazima ujue wewe unayegombea unakwenda una kipi cha kwenda kumwambia. Na ndio maana kuona matumaini ya kwamba chaguzi hii na zinazokuja ushindani utaongezeka sana ndani ya vyama hivyo vya siasa na kwenye kuzigombania, kupata viongozi kutoka ndani ya chama cha siasa kutakuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu watu watakuwa wanawachuja hasa, wanawapima hasa kwa uwezo wao. Alafu ukija kwenye jamii utakutana na wapiga kura ambao sio tu ndio ni watu ambao wanaweza wakauliza maswali. Tumeona hata wakati huu baadhi ya wabunge, viongozi wakienda kwenye majimbo yao wanaambia sisi hatutaki fulana, sisi tunataka tuambie tutafanya nini.
Na moja ya sifa kubwa ya wapiga kura hasa wa Tanzania, wanakumbuka sana ulichokiahidi. Kama uliahidi hiki hujakifanya, wanakikumbuka wakati wa uchaguzi.
Lakini labda kuna mawazo ambayo yanakuja. Wengi wanaamini tofauti na chaguzi 2015, 2015, 2010, nadhani ndo ilikuwa chaguzi ambazo zilikuwa na mvuto mkubwa sana kwenye siasa za Tanzania, kwa sababu nadhani upinzani ulikuwa katika prime 2010, 2015. I think hata kwa sababu umeanza kupiga kura muda mrefu, unaweza kukubaliana na mimi kwamba 2010, 2015 nafikiri zilikuwa chaguzi ambazo opposition walikuwa na nguvu, walipata majimbo mengi sana. Kuelekea uchaguzi wa 2025 ambapo chama kikuu cha upinzani ambacho ni Chadema kuna uwezekano mkubwa hatoshiriki uchaguzi. Maana yake ni kwamba Chadema ndo alikuwa anampa upinzani mkubwa sana CCM, haswa katika baadhi ya majimbo. Kutokuwepo kwa Chadema, uchaguzi umebaki kwamba baada ya kura za maoni na mtu akipita ndani ya CCM, maana yake uchaguzi umekuwa umeisha na huyo tayari ni mbunge. Kwa muktadha huo wengi wanafikiria kwamba mtu akishashinda ndani ya CCM sasa hivi, kulingana kwamba okay, kama Chadema watu kuwepo, ana uwezekano mkubwa tu wa kwenda kupita, itakuwa walk at the park akishatoboa kwenye kura za maoni. Fikra kama hizi zina athari gani? Inaweza kawa chanya ama asi katika kuwapata ama kwenye kura za maoni, kuwapitisha majina matatu na kumpata mtu mmoja ambaye atasimamisha bendera ya CCM. Inaweza ikatengeneza makundi, inaweza ikatengeneza msuguano mkubwa wa kisiasa kati ya makada na makada.
Hoja nzuri, swali zuri. Mimi nafikiri Farahani, nafikiri ni kuna vitu viwili hapo. Kwanza unazungumzia vyama vya siasa vya upinzani, ukimtolea mfano Chadema ilifanya vizuri sana miaka hiyo unayoitaja 2010.
Chadema 2010, 2015
Ni kweli, na kuna tuliofuatilia tunasema walipata majimbo mengi, wabunge walikuwa wengi, na kuna hata halmashauri ziliongozwa.
walimiliki wao.
Kwa hiyo hiyo pia inaonyesha kumbe hata kwa katiba iliyokuwepo bado wananchi waliweza kuwapigia kura wapinzani. Sasa inatokana na nini? Siri kubwa ilikuwa Chadema kama chama kikuu cha upinzani walikuwa na ajenda. Ajenda yao wakati huo ilikuwa ni kupambana na rushwa na ufisadi. Wakati huo kama tunakumbuka mlikuwepo, lakini sisi tuliokuwepo tunajua kwamba kulikuwa na kashfa nyingi sana kama 3 4, meremeta sio nini, zile zote zilitawala. Na katika kitu ambacho Watanzania ukiwapima wakati huo walifanya utafiti, vitu ambavyo wanasema hivi ni changamoto, tunataka vitafutiwe jawabu. Namba moja ilikuwa rushwa na ufisadi. Watu wamechoka, walichoka, wakupenda. Watanzania wanachukia sana kuona rasilimali zao, mali zao zinaibwa. Kwa hiyo kulikuwa na mifano, kulikuwa na wabunge waliokuwa wanakuja na wanalipua zile kashfa, zilipelekea CCM kukosa umaarufu. Kwa hiyo Chadema iliweza kufanya vizuri sana kwa ile ajenda. Na kosa linalofanyika kwa baadhi ya vyama vya upinzani ni kuamini zaidi kutokuwa na ajenda, badala yake kuwa labda na operesheni. Upigiwi kura kwa operesheni.
Kwa sasa unaamini kwamba labda upinzani hawana ajenda, kwamba wana operations lakini hawana ajenda ya kupata kura kutoka kwa wananchi?
Ajenda yako ni nini? Kwamba
Kwa maana hiyo unaamini kwamba hata Chadema kutotaka kushiriki uchaguzi ni kwamba hawana ajenda kwa unavyoona
sasa hayo ni matatizo ya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwanza kwenda kwenye kumtafuta kiongozi wa chama katika kipindi ambacho amebaki na miezi michache, mwaka mmoja, kwa miezi tu, kwenda kwenye uchaguzi, kwenye michakato. Huwezi ukafanya kosa kama hilo la kumtafuta mwenyekiti katika kipindi hicho moja.
kiongozi?
Lakini mwenyekiti na makamu lazima mkubaliane nani anakwenda, nani anabaki. Hamwezi mkwenda mkawagawa wanachama wenu kwa sababu wote wawili mnashindania nafasi hiyo.
Katika demokrasia, katika siasa, lazima mtakigawa chama, kwa sababu yule ambaye amepata asilimia 48 ana karibu nusu ya wajumbe. Na kama unarudi sasa kuwa wewe ndio mwenyekiti, lazima ufanye kazi kubwa ya kuwaunganisha makundi yote mawili. Vinginevyo mimi kwa naifuatilia siasa kwa miaka mingi, that was not the right timing.
Kwa nini timing haikuwa sahihi kufanya uchaguzi mkuu?
Haikuwa wakati sahihi.
Sahihi.
Kosa la kiufundi, la kimikakati. Walitakiwa waende kwenye uchaguzi wakiwa tayari wameshamalizana na changamoto zao nyingine.
Na changamoto zao.
Lakini la pili, operation na agenda. Operation, hata Mtanzania wa kawaida anaangalia ndio hiki ambacho mimi nakitaka. Wakati ule wa ufisadi na rushwa, Chadema ilifanya vizuri sana kwa miaka karibu 5 kuonyesha kwamba ufisadi ni tatizo katika nchi na watu wakaelewa, walizunguka nchi nzima. Dakika za mwisho wanambadilisha mgombea urais kutoka yule ambaye tulimfikiria, akaja mwingine ambaye ametoka kwenye chama kinachotawala. Na hilo pia lilikuwa kosa la kiufundi. Wewe ni nani? Wewe utambulisho wako ni nini katika hili? Kwa hiyo unaweza ukaona pale pe kulikuwa na changamoto, kulikuwa na tatizo kwa chama kumbadilisha mtu katika dakika za mwisho. Kwa hiyo tunapokwenda sasa hivi, CCM mwenyekiti wao na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, hatusikii sana masuala yenye kuhusiana na kashfa, hatusikii sana masuala ya ufisadi. Nafikiri alipoingia madarakani alisema sitakuwa na suluhu, sitakuwa na msalia mtume na wale ambao wanachukua pesa za wananchi. Hayo ndio maneno ambayo wapiga kura wanataka kuyasikia, yale ambayo yanahakikisha matumizi, mapato na matumizi yanadhibitiwa. Ukifanya hivyo, mwananchi wa kawaida anaona inamgusa kuliko kuona kwamba hakuna hatua zinazochukuliwa juu ya wale ambao wanaiba fedha za wananchi.
Kwa hiyo kwa muktadha huo, kama nimekuelewa vizuri kabisa, ni kwamba CCM wana ajenda ambayo wanaisimamia na Chadema hawana ajenda, wana operation.
Sasa leo mimi ajenda ya Chadema, frankly speak, kwa ukweli kabisa, mimi mwenyewe mchambuzi sielewi kwamba ajenda Chadema wanataka nini.
Okay.
Ukisema unataka katiba, hiyo sio ajenda ya mwananchi cha kwanza kwamba itamtoa mahala fulani, kwa sababu katiba ni kitabu, katiba ni mchakato. Sasa angalia CCM wamekuwa makini sana, hatusemi wajanja, makini sana, wameingiza kwenye ilani ya chama chao, wameshatangulia mbele kwamba katiba inaenda kufanyiwa kazi.
Katiba.
Kwa hiyo wamesha cover ile eneo ambayo nyinyi mnafikiri ilikuwa ni agenda. You don't have an agenda.
Sawa.
Huna.
Sawa. Na
Lakini lingine, samani, ilani ya chama cha chochote cha siasa ndio ramani ya nini mnataka kufanya. Sasa ukiwa na ilani ile sasa ndio unasema unaenda kunadi kwamba mkituletea viongozi kutoka chama chetu tunakwenda kutekeleza haya.
nakuelewa.
Wana advantage CCM, wao walikuwa madarakani, wakiwa madarakani wanasema sasa yale ambayo wameyatekeleza. Upinzani lazima tuelewe wana wakati mgumu kwa sababu hawajapata hata halmashauri. Kwa hiyo unahitaji kuingia kwenye uchaguzi ushinde hata halmashauri moja mbili ziwe za mfano. Unasema sisi tukiingia madarakani tutaendesha nchi kwa mtazamo huu, kwenye swala la elimu, kwenye swala la afya, tunakuingiza mapato, watu waone kupitia kile ambacho mnakifanya kwa vitu. Watanzania wengi ni kama Tomaso, lakini Kongo wana.
Tomaso wanaamini kwa kuona. Na hapo hapo pia nilikuwa na swali, nadhani nitakuwa labda swali langu la mwisho. Kwa mimi nilivyowaza, nilivyotazama siasa, nilivyotazama vitu vinavyoenda, nikawaza kitu kimoja kwamba uchaguzi wa 2025 CCM ana possibility kubwa sana zaidi ya 95% ya kumiliki halmashauri, majimbo mengi na kuwa na rais. Wana nafasi kubwa sana. Ni baraka kiasi gani? Wazungu lakini wanasema a blessing in disguise, kwamba inawezekana pia. Ni baraka kiasi gani kama watashinda, na inaweza ikawa laana kiasi gani ama majanga kiasi gani kwa upinzani. Nikawaza kama wataichukua majimbo wakamiliki halmashauri alafu wakaenda kufanya vizuri, maana yake tunaenda kuua upinzani kwa Kwa sera, kwa maana si watu wengi wanavyowaza, ukishafanya maendeleo manake unakosa ajenda ambayo umeizungumza. CCM ana karata mbili mkononi, si ndio? Za kuupoteza kabisa upinzani kwa kufanya vizuri ama kuunyanyua upinzani endapo akiwa na miaka 5 ambayo ya kutofanya vizuri.
Kwanza nikwambie tu kwamba kwa watazamaji, upinzani katika hauwezi kufa, utaendelea kuwepo. Upinzani sina kitu cha asili, mawazo tofauti yatakuwepo. Sasa kinachotokea kwenye uchaguzi huu na unaokuja, wanasema victory floats, yani ushindi unaelea. Mnaposhinda alafu mkabweteka, vyama vingine na wananchi wanaangalia, kwa sababu kitu kizuri ni kwamba wao wanachotumaini, tuna siasa, yani tuna sheria ya vyama vingi, haiwezi kubadilika. Kwa hiyo vitaimarika vyama vya upinzani, vitaangalia kama kwenye mpira makosa yanayofanywa na chama tawala. Juzi nimemsikia Rais wa Jamhuri akiwaapisha viongozi, akaongea kitu ya msingi mojawapo ilikuwa halmashauri. Sasa msije mnakwenda kule mnachukua fedha za mapato ya halmashauri mnajenga hoteli, uwekezaji wenu unakuwa hoteli. Hoteli inamsaidia nini mwananchi wa kawaida?
Ndio hoja yangu.
Sasa hayo ndio mambo ambayo mnaweza mkawa mnaogelea kwenye mapovu, mnasahau kwamba ushindi unaelea, ukiunani watu wanaweza wakaudaka.
Wakaupora.
Kwa hiyo swali zuri kwamba Chama cha Mapinduzi kisifikiri kwamba kitatawala daima, kama kitakufanya makosa karudia makosa. Vyama vya upinzani vinaendelea kuimarika
Unaweza kuwa ni ushindi mzuri lakini una tahadhari nyingi sana.
kabisa kabisa.
Unaweza ukauua upinzani au ndio ukaunyanyua.
Na hawa vijana unaona wanajitokeza sasa hivi kwenda kuchukua fomu, hata wa upande wa pili huko tunakokwenda nao watakuwa mobilized kutoka kwenye vyuo, watachukua fomu.
Nilikuwa natamani kujua hapa, pengine kwa mtazamo wako, umekuwepo tangu miaka hiyo ambayo sisi wengine tulikuwa tujawaza kama tutakuja kuwa wapiga kura, na mwaka huu utofauti ambao umeuona kuwepo kwa mitandao ya kijamii, kukua kwa teknolojia, pengine kuna namna ambavyo utakuja pengine kuathiri yale maamuzi sahihi ambayo wajumbe wanapaswa kuyafanya kwa sababu ya zile kelele pengine nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea, fulani hivi, fulani vile, fulani hivi, fulani vile.
Niliwazungumzia wale wajumbe, lakini niliwazungumzia wapiga kura ambao wanazidi kuwa wapiga kura makini. Kwa hiyo unaweza mtandao ukakupaisha kama kiongozi mgombea, lakini mtandao huo huo ukawa ndio kaburi lako kwa sababu sasa hivi watu wanakuwa na haraka sana ya kutoa taarifa. Wakati mwingine taarifa zile zinaweza zikawajenga au zikawabomoa, na watu wakawa na teknolojia, wanasema ni kitu ambacho wanachukua tu wanaonyesha, alafu wale wapiga kura ambao wengi sasa hivi ni wasomi, wametoka kwenye shule za kata, wamefika vyuo vikuu, wanaweza wakawa wanarudia tu ile alafu wanakupiga chini. Kwa hiyo mimi nafikiri mitandao ya hii teknolojia imesaidia kwa mtu ambaye amejipanga, anajua kitu gani anataka kwenda kukifanya, ni fursa nzuri. Nimemwona mmoja wa Tiania ametumia mbinu nzuri sana. Cha kwanza kabla achukua fomu alihakikisha media ipo, aseme kwa nini anachukua fomu. Lakini alipotoka pale akatafuta namna ya kusema. Sasa lazima tuwapate watu wa namna hiyo, kwa sababu watu wanafuatilia mitandao ya kijamii. Substance, njoo na kitu ambacho kinaeleweka, mwisho wa siku wao watakuja kuamua. Kwa hiyo mitandao ni mzuri ikitumiwa vizuri, badala yake ikitumika vibaya sio kitu kizuri. Hasa sasa hivi kuna baadhi ya vibaya sana mitandao ya kijamii.
Haya, mimi kati ya kitu ambacho natamani kujua, miaka hivi karibuni umekuwa na mchakato na sehemu ya maamuzi ya viongozi ambao wako appointed na rais wa jamhuri wa muhula husika. Nazungumzia miaka hivi karibuni ongezeko limekuwa kubwa kwa wale viongozi ambao wanapata uteuzi mmoja wa rais kutoka kwenye nafasi zao ama kuomba kutoka kwenye nafasi zao kwenda kuwatumikia wananchi nyingine ya jimbo. Mijadala imekuwa mikubwa pia kwenye mitaa na sehemu kadha wa kadha, kwamba kipo kinachoogofya wao kutoka kwenye nafasi zao kukimbilia majimbo ama nini, kwa sababu unakuta nafasi nyingine ni nafasi kubwa ambazo sio rahisi mtu kuifikia hiyo nafasi, lakini anafanyika kazi ya kuondoka kwenye hilo eneo kwenda kwenye eneo jingine ambalo kimsingi nafasi inayokimbiliwa zaidi ni nafasi ya ubunge. Kwenye ubunge kuna advantage gani kubwa kuwashawishi viongozi ambao wanateuliwa na rais kwenye nafasi zao kukimbilia kwenye ubunge?
Swali zuri, mjadala upo kwenye jamii.
Na mimi naufuatilia. Ni uhuru wa mtu sawa, wa kuamua kuacha nafasi kwa serikalini kwenda kuwatumikia wananchi kupitia kuchaguliwa. Unaweza ukawa na mapenzi yako wewe unataka uwe, lakini mimi nadhani huko tunakokwenda kutakuwa na taratibu. Kama wewe, kwa sababu utumishi wa umma jambo umepewa dhamana kubwa, kuwa labda wewe mkurugenzi wa halmashauri una mambo mengi unatakiwa uyafanye kwa ajili ya watu wako pale, mipango uisimamie ya muda mrefu. Sasa unapokuwa una mawazo tena ya jimboni, si unapungua. Sasa ifike mahala, itafika mahala, mimi naamini uko mbele ya safari, mijadala itaenda itakomaa, kwamba ukiteuliwa kwenye nafasi hiyo, basi walau sisi walipa kodi tujue unautumikia kwa miaka kadhaa kabla hujakaa tu miezi 6, 7 au mwaka mmoja alafu unakwenda kwenye jambo lingine. Hata kwa aliyekuteua, mimi kwangu haionyeshi nani nzuri, kwa sababu alitafakari, aliwatumia watendaji wake wakaona ali unafaa kuwa mkurugenzi. Baada ya miezi 6 unasema mimi nataka kwenda sehemu nyingine. Sasa tulikufikiria hivi, tulidhani unatusaidia kwenye hilo, muda umekuwa mfupi, hatukuweza kuona hata matokeo ya ile kazi yako. Ndio pia utendaji kule ambapo ulitazaliwa ufanye kwa muda fulani ili waweze kupima. Lakini wasi kwamba akienda jimboni ana hakika amepigiwa kura, kwa hiyo atakaa mitano ipite, na akiwa kwenye utendaji huenda wanasema ateuliwa alafu na tanguliwa. Lakini nadhani lazima ujiamini tu, kama wewe kama una weledi wa jambo fulani unafanya vizuri, utafanya vizuri, na ukiondoka utaenda sehemu nyingine kuifanya.
Moja kitu ambacho hii leo kime kubwa ya mijadala ya watu wengi na kuleta mitazamo tofauti wakati red light imewaka kwa Chama cha Mapinduzi, mwisho wa uchukuaji na kurudisha fomu, ni kuhusiana na kauli ambayo ametoa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa na kuaga wanaruangwa, jambo ambalo limekuwa ghafla tarehe 26 wakati anahutubia bunge alisema wazi ya kwamba nia yangu ni thabiti na atakwenda tena kwa wanaruangwa, na ni kauli ambayo ameshairudia zaidi ya mara mbili kwa maeneo tofauti tofauti, lakini watu wengi wanaona imekuwa ghafla leo kuja hadharani na kusema kwamba sasa nafikiri ni zamu ya watu wengine kuchukua kijiti na nafasi ya kuchukua ubunge, amini kuchukua fomu kwa Chama cha Mapinduzi. Kama atapata ridhaa ataendelea na ubunge. Kwa maana hiyo kwa miaka ijayo ama kwa kipindi kijacho hatakuwa na nafasi tena ya kuendelea kwa nafasi yake ya ubunge, lakini hata uwaziri mkuu. Mtazamo wa hili jambo kila mtu amelichukua tofauti. Kwenye kuwa kwa demokrasia kunatajwa kama pengine ni ushawishi, lakini mabadiliko ya kauli imekuwa hafla. Kwa experience ya masuala ya uongozi na ulingo wa siasa, pengine mambo kama haya huwa yanatokana na nini?
Ndio maana na Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, anatokea kwenye Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kinakwenda kwenye uchaguzi kushindana, kinapanga mikakati yake, na kama timu ya mpira tunafanyaje? Na kwenye siasa hali siku moja ni ndefu, ikianza asubuhi mpaka jioni, inaweza katokea lolote katikati ya siku yote. Kwa hiyo mimi sishangazwi kwa kilichotokea. Ningeshangazwa kama kingetokea baada ya leo, alafu inakuwa na kwa nini anajiuzuru au anaacha, lakini yupo katika wakati na chama, na yeye anakipenda chama chake, ana mwenyekiti wake, ana wenzake. Labda aliona for the best interest of the party, kwa manufaa ya Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye huu mpambano, anahitaji kumwachia mwingine alafu afanye kitu kingine. Kwa hiyo hiyo sasa linakuwa ndani ya chama chao na mikakati yao, Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi kama mchambuzi nilikuwa natarajia leo mpaka jioni, na kuna watu utakuja kushangaa kwamba wanashinda lakini hatukuwasikia, kwa sababu huwa nawaambia kuna aina tatu ya wachukua fomu. Niliongea mara fulani, kuna makundi matatu. Kuna wale wanaosema mimi nataka kwenda kugombea udiwani, anaenda kununua, achukua fomu yake anailipia, alafu anaenda kuirudisha. Na kuna yule ambaye anasema mimi nataka kuweka vizuri CV yangu, si chama changu bwana, mimi mwanachama naweza kuchukua fomu, na anasema niliwahi kugombea udiwani, niliwahi kugombea Ubunge, anaandika kwenye CV yake mwaka fulani, anachukua kwa mazumuni hayo. Na kuna yule ambaye anachukua fomu, anapiga picha zake, lakini harudishi. Hakuna adhabu ya kutokurudisha fomu. Lakini kuna kundi lingine wanachukua fomu kimya kimya, wanarudisha kimya kimya. Kwa hiyo huyu anaweza kashinda kimya kimya na akashindwa kimya kimya. Kwa hiyo nikuuliza wakati tunaongea, kuna watu sijawasikia, lakini nadhani watakuwa na ukasema yawezekana. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anakwenda bungeni hatukumsoma mara popote kwenye Instagram au Facebook.
Kwa hoja hiyo manake tunatarajia waziri mkuu mwingine sasa,
Ndio maana yake kwenye hawezi kuwa waziri mkuu bila kuwa mbunge wa kuchaguliwa
makamu wa rais mwingine, waziri mkuu mwingine,
na waziri mkuu mwingine. Hiyo ndio habari ambayo unaweza kwenda nayo kesho.
ambaye iko sawa kabisa.
Tutapata waziri sasa. Sasa unafanya speculation, nani anaweza kuwa waziri mkuu?
Lakini nani anaweza kawa? Lakini kuna kitu ambacho amezungumza, kuna watu wanaitwa dark horse kwenye siasa. Hata Kassim Majaliwa kuwahi kuzungumzwa katika majina nani atakuwa waziri mkuu, alikuwahi kutajwa jina lake kabla, lakini akaja kuwa waziri mkuu, amehudumu na marais wawili tofauti, na ukisoma comments watu wengi wanamzungumzia vizuri kwamba kwa waziri mkuu mzuri, amefanya kazi kubwa sana. Hivi kwa uelewa wako wa uchambuzi, kwa nini mara zote hawa dark horse ndo ambao wanakuja wanachukua nafasi na wanafanya makubwa? Sababu nimeangalia JPM as a dark horse kwenye competition, ukimtazama
Sasa mimi nitakurudisha mpaka mwaka 95 sasa.
Kassim Majaliwa dark horse kwenye competition, even hata Mheshimiwa Doto Biteko kwa kutajwa kama angeweza kuwa Benjamin William Mkapa ndio.
Dakos. Sawa. Biteko sawa. Basi mimi namtaja na Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa mwaka 95 kulikuwa yeah.
Hata Mwinyi watu waliwaza kwamba hey, imekuwaje tena?
Na nilikuwepo mimi wakati ana jina lake, yeah.
Walihisi ni Jumbe angeweza kupewa ile nafasi.
Wakati jina lake linatajwa Diamond Jubilee, mimi nilikuwa nasoma, niko form 4
Man.
Asmani wa shuleni kwetu tunapita tukasikia mwalimu anatangaza sasa, anamtangaza Ali Hassan Mwinyi, hamna aliyemfikiria na akawa huyo. Sasa nataka kusema 95 tuliangalia majina ya wale watu ambao Malecela nani, kukatokea jina ambalo hata gazeti la Majira mwaka 95 kwa Jumamosi moja alienda Mkapa ukumbi wa habari maelezo, akasema na anakwenda kutangazania, wakasema Mkapa naye, ukurasa wa 5, Mkapa naye atangaza nia. Yani huyo anaye pia, lakini huyo unataka ndio akaja kuwa rais, atangaza kifo, akaja akawa rais wetu.
Mkapa naye akaja kuwa rais. Kwa kuna siri ya dark horse kwamba watu wana nafasi kubwa ya kutoboa pale.
So you are right.
Okay, let's wait and see.
Wakati tunamalizia Majid, leo ikiwa ni ngwe ya mwisho imefungwa kwa Chama cha Mapinduzi, vyama vingine vikiwa vinaendelea na mchakato, maoni yako ni yapi kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 ambapo unaona nafasi ya vijana kujitokeza kwa wingi kwenye nafasi mbalimbali, kutia nia na kuomba ridhaa ya kuchaguliwa?
Kwanza kabisa kutia nia na kuchukua fomu na kuteuliwa ni jambo moja, lakini kwenda kwa wananchi kujinadi na kukinadi chama chako ni jambo lingine. Ndio maana nikasema ushindi uchaguzi kwenye mtandao lazima uende. Kwa hiyo kuna haja ya kujiandaa, chama kinajiandaa, lakini wagombea kujiandaa na kwa maana ya ilani zao kuzielewa, kukabiliana na wanahabari, uweze ukajificha alafu ukashinda. Lazima ukabiliane na wanahabari uweze kujieleza. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana, watu kuendelea kujifunza, kusoma na kusoma. Kwa mfano tu ile hotuba ya kufunga bunge aliyoitoa Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi ningeona kwamba wagombea wa CCM baada ya kuteule, unaanza kusoma kile ambacho kinatoa maelezo ya miaka yote minne. Sasa wewe unaweza ukatokea pale kwenda kusema kitu gani unaenda kukifanya, lakini kubwa zaidi hamasa ya kuenda kupiga kura. Huu ndo mtihani mkubwa, watu lazima wajitokeze kwenda kupiga kura. Ni matumaini yangu kwamba kutakuwa na idadi kubwa ya wapiga kura safari hii kuliko katika chaguzi mbili zilizopita.
Basi sawa, Nashukuru sana, ninaamini tumeyaelewa hasa ambapo pengine tulitamani kuyafahamu sisi, lakini na wewe pia ambao ulikuwa unatufuatilia. Na hii tumeipata zaidi kutoka kwa ndugu yetu Majid Mjengwa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, na tumeweza kuzungumza vyema. Vijana hapa walikuwa na maswali mengi sana leo, nikasema hapana, hizi pasi nawaachia mhakikishe mnayatoa yale ya moyoni. Kitivo cha tarehe 2 ya mwezi wa 7 kimekamilika kama hivyo Jumatano ya leo. Mimi naitwa Ziza Malik.
Mimi naitwa Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo na kama utafika basi utaniona.
Naitwa Farhan Kiham, mkulima mwenzako kutokea bonde la Mto Kilombero. Kesho haitokuwa na shaka, usiogope.
Amen. Asante sana kaka yetu Bwana Majid, tunakutakia kila laheri. Karibu tena Central. Tunaamini huu msimu na kipindi hiki simu zetu zitakuwa nyingi sana kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu wa 2025.
Unapendeza sana, nimesahau kukwambia.
Ulishaniambia mwanzo.
Unapendeza.
Thank you. Haya jamani, usiku mwema Farani kabla hajaanza.